What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, we are here in Kamkuywa. We did this house some weeks ago. We have given it time for curing, but it's now ready as we speak. It is ready for roofing. My team is here. A lot of work is here. We want to do a lot of work. Na si tu a lot of work, good work needs to be done here. This construction, this house, as I said, up to there, it took 850,000. Other things are coming in, and I will be giving you breakdown one by one to ensure that you get to understand what we always say when we say construction is cheaper. What I always advise in most cases, and I tell people, is that when you are planning about construction, it is always advisable to build your house to a habitable stage. And this project will be showing you that, and I will be giving you reasons why I always say that it's just advisable, try and push so that when you start your house, iende mpaka ifike habitable stage. So before that, I just want to show you some of the material that we have here. Mbao ziko hapo already, but these ones also just an advice. If you are planning to do your roofing, it's advisable that hizi mbao zikuwe mrefu. You look at these ones, they are short. When they are this short, it's disadvantageous to our client, and also even us, the fundis, it's disadvantageous because we need high roof. Na ndio tupate high roof, na hizi mbao ni fupi, unaona walikata fupi fupi. Si makosa client, kwa sababu client yeye hakuwa anajua, ule aliuza ndiye anafaa at least an advice client, anasema, anamwambia most of these beautiful roofs huwa tunatumia long frames, so asilete hizi fupi fupi, but it's not that we will not use them, but client lazima atajiamini, atanunua misumari mingi, alafu kazi pia itakuwa mingi hiyo ya kuunganisha hii frame ndio unganishe, because kama hizi ndio upate frame moja unaweza unganisha tatu ndio upate frame moja. Pale ukiangalia tuko na mawe yetu ilibaki, tutakuwa tunaitumia. Tuko na kakokoto hapa pia tutakuwa tunatumia. Hii nyumba kuna places like this front face. Remember I told you that I will be doing the nitakuwa najenga, it will be an enclosed veranda, so ile yenye inatengenezwa alafu kioo inakuwa hapo, so hizo mawe tutazitumia. Then staircase here, tutakuwa pia tunatengeneza staircase. The house is here. This is an amazing house. Up to here it has taken 850,000. Roofing of this house will go, is likely to run into 400,000. The reason being simple, iron sheets alone wameshanunua and they have taken over, I think over 230,000. Yes, because they have gone for somehow expensive iron sheets. The best iron sheets, by the way, that you can use for your house. So if you want to know those iron sheets, keep on watching this video, keep on following this project. It has a lot of beautiful lessons. This one client mwenye amefanya, yani tunafanyia kazi, unapata alikuwa yeye kweli ile vitu wenye we started talking with her, I think some a year ago. Amekuwa akijipanga, so yeye ameamua nyumba yake inaenda mpaka habitable stage. As we speak, windows are in process. We are fabricating windows as we speak. We want to start roofing. You know, the moment you build your house, umetoa foundation, umefika wall plate, umekuja umechukua roof, umeweka madirisha, hata ukifunga hiyo nyumba ama kitu ikitokea kama corona na ukimbie mahali huko ushindwe ulemewe kulipa rent. Mimi sijasema huyu client, I'm just saying you as a person, it happens in life. Itakuwa mzuri sana kwa sababu ukikuja unaweza uko na mahali unaishi. Hizo madirisha hata ukishindwa pesa ya vioo, which you know people don't know that window glasses for a big house with big windows, they are likely to take you 30,000. I know people don't know that or don't believe that, and until wanashika pale ndio wanaamini, oh, kumbe Isaac alikuwa anasema kweli. Good people, let me go inside. But before I go inside again, I want to show you around. You see these stones. Hizi unyevunyevu mnaona ni kwa sababu ya mvua. Huku kwetu mvua ni mingi sana.
Unaona hiyo unyevu, hiyo ukuta ukiangalia unaona iko baridi. So it is raining, mvua inanyesha huku mingi, na kukinyesha hivi nyumba yako usipofanya roofing on time inaweza kuwa itakuwa affected, kwa sababu unajua hii mawe nayo inakunywa maji, si siri. People need to know that mawe inakunywa kidogo tu, nakupigia kidogo tu. Sorry for that, ni venye sijataka kukata video. So this is our house as you can see. Iko huku ndio pande ya nyuma, the foundation. We always say that raise your foundation. Sasa ukiraise foundation yako, hata maji ikiwa round kama hii na foundation iko juu namna hii, hakuna venye nyumba yako itakuwa affected. Once roofing is done, hiyo ukuta mtaona ikiwa na hiyo baridi, because now roofing will bring in the canopy. Itakuwa kama canopy kwa hii, hiyo mvua ina hit ukuta direct, inazuiwa. And that is also some of the reason I always tell people that doing flat roof in Western Kenya inaweza kuwa disadvantageous, because your house is exposed to rains. And when your house is exposed to rains, inatoa vitu kama hizi, unapata mvua ikikuja inanyesha direct na umejengea mawe kama hizi. Sasa kama umejengea mawe kama hizi na mvua ina hit hapo direct, kuna uwezekano ama itafanyika hivi, nyumba yako inakunywa maji and the rangi start peeling off. So you'll find that most people with flat roofs in Western Kenya, I'm being specific, you go inside their houses, utapata rangi na peel off, inachimbuka chimbuka. They are advised by painters. Painters wanawaambia sasa, tukitaka vizuri, hii nyumba yako tutoe hii rangi, tununue ile rangi ya waterproof. But now these people don't tell you that maybe that house foundation ilifanywa vibaya, meaning that maji inapanda kutoka chini. Unajua maji ikipanda kutoka chini, let me give you an example. Mimi nimeweka hapa waterproof hapa juu na maji inatokea huku chini, sijazuia hapa. Ile waterproof utakuwa tu umezuia ni ya kuhit hapa, lakini yenye inatoka chini ikipanda, kwa sababu ile kitu inaitwanga, is it ile kitu inaitwa aje? Ile kitu ya maji kupanda inaitwa aje? Mimi nimesahau. Hey, kwa biology ilienda wapi? Ilikuwa biology kweli? Vitu za soil, sijui drainage, is it capillarity or something? Is poor. So you will find that hiyo ukuta ikiwa inakunywa maji kutoka chini, hata wewe ukiweka waterproof, hiyo waterproof inazuia juu, haizuii ndani kwa sababu maji inatokea ndani. But that aside, that's a story of another day. Let me give you a tour of this beautiful house. Let's see some of the lessons that we need to learn from this house. Our client is okay, kwa sababu we have come in. Hii maji haitaendelea kusumbua nyumba yake tena. Very soon mambo yake itakuwa iko sawa. So let me give you a tour. We have this is our sitting room. This is our veranda. Let me start by that. We have a sitting room here. Very amazing. This sitting room is unique. And the planning of this sitting room is in a way that I know someone was asking for plan of this house. Hii naye haikuwa na plan, ndugu yangu. You ask, even the owner will tell you that we designed this while on this ground. Ile plan tulikuwa nayo hatukuitumia 100% because haingepeana ile kitu client alikuwa anataka. Sawa sawa. So come, let's see. That is our sitting room. This sitting room is made in a way that kuna kaukuta hapo, but we always try hii ukuta hapa na ile zikuwe kwa kamba moja so that you can use this dining kama sitting room in case uko na wageni wengi. Yes. So let me show you. Now you see this and these walls, they are not the same. Sawa sawa. Ukiangalia hii ni kwa sababu kitchen nayo iko pande hii, iko hapa hivi. Sawa sawa. Alafu dirisha ndio hiyo inakaa hivi. I have a client somewhere whom I want to see this. You see, for this one, it was not wall to wall, the kitchen. At least sometimes we always put this hizi mawe huku, alafu pia tuweke huku, and then we leave space here. But we have those who decide yao ina run from wall to wall. Sawa sawa. And then on this side Tunaweka tu kitu kadogo. Unaona hii ni matofali kwanza ni 1.5, matofali 1.5 yenye iko hapa. Tena huku same. Tena huku same. If we want to leave an open dining. Sawa sawa. So this is our house. Maybe let me show you the kitchen. We have a kitchen here. This is our kitchen. You look at it, very amazing. Maji iko pale kidogo kwa sababu mvua inanyesha hapa direct, bado hakuna mabati. Sawa sawa. Sasa unaona ikiwa hivyo, ukuta yetu nayo inashambulia maji, inameza maji, inakunywa maji hivyo. You see now we are done with curing. Na curing inakuanga simiti, haikuange mawe, lakini sasa hii nayo inakula mawe. Sawa sawa. So we also need to take those precautions when building. We are saying build your house to a habitable stage, a stage where haikuwa affected na stories za maji. Sasa inakuwa tu wewe utafute do, ukipata do ndio kuja ufanye nini, nyumba yako iende ikue sawa sawa. Then we have a back porch. This is our back porch here, very amazing, very spacious also, iko sawa sawa. Let me show you on this side we have a master bedroom, because we have a corridor here, we have another corridor on the other side. We have our master bedroom here. This is our master bedroom. My fundis, roofing guys, they are there, wako pande ile, mnaweza ona wamehepa camera, but tutawakuta tu. So this is our master bedroom. This is our master bedroom, also very spacious, with a spacious washroom here. We have a spacious washroom. Please note, the size of these rooms comes with a cost. So when you are watching this video and you feel that maybe this master bedroom is small, my advice is you also need to understand when it comes on your side and you decide you want to expand the master bedroom, you must also ensure that your financial muscle is okay. Isikue Isaac alisema hii nyumba ni ya 850 na wewe yako unataka ikuwe na choo kubwa yenye inashinda hii, ikuwe na hii sitting room, na wewe pia utumie hiyo 850, hautatumia. The cost of a house depends on number of factors, which I have always stated in my videos. Number one, availability of the material. How much are you buying your materials? Number two, the size of the house. What is the size of that house that you are building? Hiyo nyumba yako inatoshana aje? Kama nyumba yako sitting room ni kubwa kuliko hii, then the cost will be higher. So in construction, when it comes to cost, the higher you go, the expensive it becomes. So come with me. We have a bedroom here. This is a bedroom, a common bedroom. We have here one, and then we have a washroom here also, a very nice washroom. And then we have another bedroom here. Bedroom ingine iko hapa. This is the house we'll be doing roofing. It's one of the best houses that we are doing. Keep watching. I will be updating you once this roof start going up. That is, I'm thinking by Wednesday, Thursday. Ngaji hapa kazi pia ni mingi kwa sababu ya ile mbao. Hizo mbao simeona ni fupi. Someone will ask me, then nikienda kukata mbao, inafaa nikate mbao zinatoshana aje urefu ama nikinunua mbao? For construction, we always advise at least have go for maximum so that you maximize on what you have. Kama inaweza toa 21, 20, 19, 17, 16, 18, 14, na nahesabu kama mtoto wangu natoka 16 naenda 18. Ai, mtoto wangu asione hii video leo, nitasema baba unahesabu nini hiyo? So you also need to go with that length so that when you maximize on the frames, inamaanisha hata nails zinarudi chini na unakuwa pia umekata cost ya nails in one way or another. Sawa sawa. Good people, that's what we are planning to, not planning really. The team is here. Wanataka kuanza kunyorosha ambao wamekuwa kule Juja. Juja nimewacha pale, wale wanamalizia tu kazi kidogo yenye imebaki leo. Wao wako hapa tayari. Tunataka tuanze tufunikie client nyumba yake.
Madirisha pia nayo the grills will be coming in. So stay tuned. This is one house for someone who is planning to build a house. I understand after we are done with the roofing na madirisha, the total cost of this house, tukiweka roof na madirisha, since we are already on the project, it will have costed our client approximately 1.4 million. Meaning it can be lower depending on the type of iron sheets that you will use. For her, the type of iron sheets that she has gone for, tuseme tu mambo yake hapa tu, ndio tuweke madirisha na tuamushe hii nyumba tuweke roof, itakuwa 1.5 million. But kwa sababu ametumia mabati expensive, tusidanganyane, this is not a, it's not a child's play, because if a meter of iron sheets is going, of an iron sheet is going for around, I think, 1,900, 1090 or 1035, around there. You can imagine 3 meters hiyo mabati letu. Cha tupige hesabu, sisi ni wenyewe. Sisi ni wenyewe, acha tupige hesabu. Where are you, calculator? So an iron sheet is going for 1035 times 3. Iron sheet is going for approximately 30, that is without, that is 3200 without hiyo vitu ya Ruto inaitwa aje? Hii vitu ya Ruto inaitwanga tax. Ukiweka tax kanapanda juu kidogo. So you can imagine you are buying iron sheets, one iron sheets you are buying for approximately 3200 and you want, let's say, 8 of them. You're 256,000. Good people, it's not a walk in the park. The cost of this house, the roofing cost will be labor plus material will be around 400,000, but I will be giving you breakdown. So why not wait? Kwa sababu napendanga nipeane roofing quotation ama quotation ya nyumba, naambia watu hii nyumba imechukua hii, na ninawaambia hii imecost hii, hii ikacost hii, hii ikacost hii. So tukue tu wavumilivu, roof ikishaisha, ikishakuwa beautiful, nawaambia hii roof imechukua 400,000 na ilikuwa imechukua 850, hapo tumeingia 1250. Madirisha na grills na milango na nini imechukua 250, tunaongeza tunapata 1.5 million yetu safi, and people can agree so that whoever is planning to build, pia we have an advantage. Huenda wewe pande yako itakuwa rahisi kwa sababu huenda mabati usitumie kama hiyo, tumia hizi kampuni zingine zenye zinatuletea mabati na bei mzuri kidogo, friendly prices. Sawa sawa. So unaona hiyo 1.5 wewe unaweza ifanya hata na 1.2, provided you buy the materials. For me, I only charge labor. Mimi sina mambo mingi. Good people, up to there, I say thank you so much. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu.